Habari watoto, leo tutajifunza kuhusu maumbo. Maumbo ni vitu tunavyoviona kila siku kama vile duara, mraba, mstatili na pembe tatu. Hebu tuanze kwa kujua umbo la duara. Ni umbo ambalo halina ncha yoyote, ni kama vile sahani, mwezi pamoja na pete. Haya sasa marafiki zangu wadogo, je, mnajua vitu vingine vyenye umbo la duara katika nyumba zenu?
Ndiyo.
Haya sasa nitajieni. Bakuli, beseni na sahani. Vizuri sana marafiki zangu wadogo. Sasa tuendeleeni na umbo la mraba. Mraba ni umbo lenye ncha nne sawa. Kama hiyo picha hapo. Tunaweza kuona umbo la mraba katika vitu mbalimbali kama vile sanduku, taizi na vitu vingine. Sasa ni muda wa kutaja umbo la mstatili. Ni umbo lenye ncha nne, lakini ncha zake hazipo sawasawa. Mfano wa vitu wenye umbo la mstatili ni kama vile kitanda, kabati na daftari. Haya sasa marafiki zangu wadogo, tumalizie na umbo la pembe tatu lenye ncha tatu tu. Tunaweza kuona umbo la pembe tatu kwenye vitu kama kofia za birthday, kipande cha keki na mengineyo. Haya sasa marafiki zangu wadogo, ni wakati wa kuimba wimbo mfupi wa kufurahisha.
Yeah! Maumbo yetu ya kufurahisha, duara, mstatili, mraba na pembe tatu. Haya yote ni maumbo, tuyapendeni kwa dhati.
Haya sasa marafiki zangu wadogo, sasa ni wakati wa kucheza mchezo wa kuvutia.
Yeah!
Je, mnaweza kunitajia maumbo manne mazuri?
Ndiyo.
Nitajieni sasa. Mraba, mstatili, duara na pembe tatu. Vizuri sana. Je, mnaweza kunitajia vitu viwili vyenye umbo la duara?
Ndiyo.
Nitajieni sasa. Sahani na beseni. Je, mnaweza kuniambia umbo la mstatili lina pembe ngapi?
Lina pembe nne.
Vizuri sana marafiki zangu wadogo. Sasa ni wakati wa mimi kukuageni. Kwaherini, tutaonana siku nyingine.